Okay, tuje kwenye Forever. Forever, kwenye video mle tumeona video vixen ametumika mle ambaye tulikuwa tunafahamu kama ex wa Rayvanny, Fahyvanny. Umeipokeaje kwanza baada ya kuiona tu ile video?
Kitu kama hicho nilikuwa najadili na watu nikawaambia kwamba ukitaka kuoa mwanamke na ukaambia huyu mwanamke ana mtoto, inabidi uoneshe kaburi la mume wake. Umeona bana? Ndio kitu ambacho kimetokea pale. Sasa Rayvanny na huyu Fahyma, watu wengi walikuwa wanajua kwamba hawa watu wameachana sio na nini, lakini video inakuja kutoka pap, wameonekana. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana ambao watu wanauliza kwamba watu vipi wameachana kweli au wanapasha viporo sio na vitu kama hivyo, lakini mimi nimeenjoy, nimekubali, nimeona ni hatua nzuri sana kwa sababu sio kwamba kuachana ndio kitu ambacho kikilete ugomvi, watu mchukiane. Mnaweza mkaachana na mkaendelea kufanya vitu vikubwa. Tunaona Diamond pamoja na Zari wanafanya mambo makubwa sasa hivi, yani wanalea pamoja watoto. Diamond anaweza kaenda South, anaweza kaenda wapi. Tanasha pia amekuja juzi kati hapa Tanzania na wamelea vizuri. Kwa hiyo hata Rayvanny na Fahyma, yani wakiendelea kufanya kazi hakuna tatizo kabisa. Yani kuachana kwao sidhani kama kuna tatizo lolote, lakini kama pia wanapata share viporo sio mbaya pia. Yeah.
Video hii imeenda sana. Imekaa siku mbili tu tayari imeshafikisha milioni 1 YouTube. Unafikiri kuwepo kwa Fahyvanny mle ndani amesababisha kitu fulani kiongezeke?
Yani ni ukweli, yani ni ukweli huo kabisa kwamba Fahyma ndo mtu ambaye amesababisha video hiyo ifuatiliwe zaidi ya. Na hata Rayvanny mwenyewe anatembelea huo upepo, yani utaona sasa hivi anamposti posti sana. Yani anamposti sana. Sasa ndio maana kuna watu wanasema hivi sasa hivi mtu kama Paula anajisikiaje sio na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana. Yani kama asingekuwepo kwenye ile video sidhani kama ingetembea. Hata Rayvanny pia nadhani yani sidhani kama ilikuwa ni rahisi sana kumshawishi yule mwanamke atokee, lakini nahisi ametumia nguvu kubwa sana kumshawishi kwa sababu alikuwa anajua kwamba hii video itaenda sehemu fulani, na ni kweli amefanikiwa.
Okay, hivi karibuni tulishuhudia ndoa ya Paula wa Kajala, unaelewa? So kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa na moja kati ya watu ambao walizungumza ulikuwa ni wewe. Ulizungumzia kuhusiana na hiyo ndoa, akasema ni mchongo na vitu vingi tu vikaendelea, unaelewa? So na juzi juzi tumeona Marioo akiwa pamoja na Paula sehemu fulani hivi wako tu wana enjoy. Unaizungumziaje hii kwanza kabla hatujaendelea?
Kwanza ndoa yenyewe ni mimi mwenyewe nilifanikiwa kufanya interview na Kajala, na Kajala mwenyewe akawa ameniambia kwamba ile haikuwa ndoa bali ilikuwa ni project, na nadhani ilikuja ikaonekana kweli ni project, ni tangazo ambayo itakuwa ni tusihitaji sana tukaipa ya time, lakini ni tangazo la kipindi fulani ambacho kitakuwa kinaruka sehemu fulani. Kwa hiyo ile sio ndoa kabisa. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote sasa hivi kuna Paula aendelee tu kuenjoy, sio ndoa kabisa. Yeah. Alinithibitishia kabisa nani Kajala. Interview ipo kabisa, watu wakienda pale kwenye page yangu HopTigerTZ watakuta nimeipin kabisa, kwa sababu sio kitu kidogo kufanya interview na Kajala mic moja kama hivi, so simple kabisa.
Ulijisikiaje kwanza?
Unyama sana. Yaani kwanza wakati nafika nyumbani sikuamini kwamba huyu ndo Kajala. Sema shout out sana kwa mtu kama Manara, Haji Manara. Bila Haji sidhani kama ningepata ile interview, lakini yeah, unaona Haji ana connection kubwa sana. Yaani hivi karibuni utasikia tu HopTigerTZ na Diamond pale. Yeah.
Okay, sawa. Sasa hivi una opportunity kubwa sana ya kukutana na mastaa. Let's say leo ukakutana na Diamond kama unavyosema, ukakutana na Diamond pap, ukaambiwa mfanyie interview. Swali gani ambalo unatamani sana kumuuliza? Yaani kati ya maswali yote lenyewe ndio unataka liwe lile key question. Ni swali gani?
Mimi ninachotaka kumuuliza Diamond ni kwamba yeye na Harmonize pamoja na Alikiba ni kwamba wana ugomvi kweli au wapo kibiashara? Yaani ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Nataka siku moja nijue kwamba Diamond na Alikiba yani unahisi hawana connection yote, yani hawazungumzi, hawana namba. Diamond na Harmonize hawana namba, hawazungumzi, kwa sababu yani unajua sisi huku nje tunaweza tukawa tumejenga yani picha fulani hivi mbaya sana kwamba watu wanachukiana sijui nini na nini, lakini kumbe wao ni wana kabisa. Kwa hiyo ni swali ambalo natamani sana kumuuliza yani, yeah.
Unahisi mziki wa Bongo Flava, mziki wa Tanzania bila kiki utaenda kweli? Yaani kwa jinsi ambavyo vitu ambavyo tunavishuhudia, ngoma ikitaka kuachiwa au ngoma ikiachiwa, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea ambavyo obviously vinakuwa fake. Unahisi mziki wa Bongo Flava bila kiki utakuwepo?
Hiyo ni dunia nzima, sio Tanzania tu, yani dunia nzima swala la kiki yani liko pale. Tunaona hata kina Jay-Z wanafanya. Mtu kama mtaalamu wa kiki huyu nani huyu Kanye West ambaye sasa hivi anajiita Ye.
Ni mtaalamu sana wa kiki. Kwa hiyo yani ni vitu vya kawaida sana. Cha msingi tu ni kiki ambazo ziwe za kistaarabu, zisiondoe utu wa watu. Unajua hata Harmonize kipindi anaachia hii Single Again hakuachia hivi hivi. Alikuja na kiki kwa mfano, yani kwenye hizi billboards za mtaani alibandika ile picha amevaa sio kile kiboxer kile, alafu Single Again pale. Yani watu wakawa wanajiuliza hii ni nini? Ni ngoma, hii Single Again ni nini? Yani kwamba inanitambulisha kwamba mimi niko single au anataka kuachia ngoma. Lakini mwisho wa siku akaja akaachia ngoma na ni ngoma ambayo imeenda sana. Yani katika tuseme nyimbo 10 za Harmonize za nyuma inaweza hii hapa ikawa imefanya vizuri zaidi. Yaani kuna nyingine ambazo zinaweza zikawa zimefanya vizuri lakini zilifanya vizuri Tanzania tu hapa. Lakini Single Again yani imekuwa popular sana, yani kidunia, sio Tanzania tu, kidunia. Kwa hiyo kiki mimi naona ni kitu kizuri sana. Hata unavyoona sasa hivi Rayvanny sio na Pau na nani na Fahyma sio mara ameposti hichi ameposti hichi, hizo zote ni kiki. Ni kutengeneza tu watu wa attention. Unajua sasa hivi kuna wasanii wengi. Yaani wewe ukiamua sasa hivi upite mtaani, kila mtaa utakuta wasanii. Kwa hiyo usipotafuta mazingira fulani hivi ya kuwaweka watu wawe attention, kujua kwamba kuna huyu, hakuna kitu chako kitaenda. Yeah.
Anyway, tangia nianze kuona ukipost Instagram, sijawahi kuona ukijipambanua kwamba we ni msanii gani ambaye unamkubali zaidi kwa hapa Tanzania, ni msanii gani ambaye at least namna fulani hivi unamuelewa. Mimi nikuulize, ni msanii gani ambaye unamkubali we ni shabiki yake kisirisiri hapa Bongo?
Yani hapo kwenye nani, unajua mimi sinaga permanent mtu. Yani mi waga napenda ngoma. Yani kwamba napenda ngoma hii, napenda ngoma hii. Kuna watu wengine hata sio maarufu kabisa. Kwa mfano kuna huyu jamaa huyu wa Sentano, ngoma yake na Mapenzi ya Upesa ni ngoma fulani hivi nzuri sana. Ingawa sio maarufu kihivyo, lakini ni ngoma ambayo naikubali. Kwa hiyo mimi nakubali sana nyimbo kuliko wasanii wenyewe, kwa sababu msanii unaweza ukamkubali sasa hivi Harmonize, alafu mwisho wa siku akatoa ngoma moja, kwa sababu huyu ndio yeye. Unaweza kumkubali Diamond alafu sasa hivi akatoa ngoma kali, sasa hivi akatoa ngoma hii. Kwa ili kuepusha hivyo inabidi uwe shabiki wa nyimbo. Yaani usishabikie watu, shabikia nyimbo tu. Yeah, hicho ni kitu ambacho kitakujenga sana. Yaani usishabikie mtu. Yeah, shabikia nyimbo, shabikia kazi.
Okay, ni nani crush wako kwa Bongo industry, entertainment Bongo industry? Nani anaweza akawa ni crush wako kwa namna moja au nyingine?
Nadhani followers wangu wanaelewa kwamba mimi kila siku napiga, yani napiga, wanasema kupiga nini ile sijui kupiga nini sijui. Nadhani hakuna mwingine zaidi ya Paula. Paula mimi anyway, yani nisiseme sana lakini yeah, ndoto yangu inaweza kaja siku moja ikafanikiwa. Yeah.
Okay, ikatokea mara pap yuko pale amekaa. Afu hapo uko peke yako, utamwambia kitu gani?
Paula mimi nishawahi kukaa naye yani hapa na hapa, yani mimi niko nyuma, yeye yuko mbele. Lakini hatukuongea chochote zaidi tu nilibaki tu kumshangaa. Unajua kuna muda unamshangaa tu mtu, yani hata hutaki kusema. Mara ya kwanza hivi unamuona hivi, sikuamini kabisa kwamba huyu ndo Paula. Yani mitandao inadanganya sana. Mtandao unaweza ukamuona yani mtu fulani kama age imeenda, sijui nini, lakini ukikiona vile.